Wakazi wa mitaa ya Zepisa A na B kata ya Hombolo Makulu mkoani Dodoma nchini Tanzania wameiomba serikali kutatua kero ya ukosefu wa huduma muhimu za kijamii kama maji, umeme na barabara kwa kile walichokitaja kama ni kutelekezwa kwa zaidi ya miaka 60. Kata hii ipo umbali wa zaidi ya kilomita 47 kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Ni eneo maarufu ndani ya mkoa huu na ambao ungetakiwa kuonja matamu ya huduma kama hizo, lakini wanadai kusahaulika kwa miaka na miaka. Tumaini pekee ni kwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutatua changamoto zao.
Mtoto anazalia polini, maji utayatoa wapi? Hiyo hospitali imewekwa, mngetengeneza kisima kiko hapo, hata mngeweka tu hapo, tutachota maji tulete hospitalini. Lakini watoto wetu wanateseka sasa hivi. Mtoto akipata mimba, basi ukoo wote mmebeba hivi mimba, na mimba zetu mnazojua zinauma usiku, na usiku utabeba na dumu la maji kwenda Nunge au kwenda nalo bwawani. Kwa nini msituangalie? Kwa nini msituangalie? Tumekosa nini? Kama tuna makosa mtusamehe. Kama tuna makosa tunaomba mtusamehe.
Ni kweli tunaishi ndani ya Dodoma mjini, ndani ya jiji, lakini vitu hivyo vyote havipo. Kwa nini? Mimi sijui. Na kama mnajua watangazaji na waandishi wa habari mtuambie. Lakini kwa sababu tupo ndani ya jiji, hivi vitu hatuvipati na vingi vimeongelewa sana na wenzangu. Tushaongea sana, yani imefika kipindi tumeongea mpaka imefika kipindi tumechoka. Na kwa labda kwa mimi labda binafsi yani ningeweza kusema kama umeme hatuna shida nao, usije tu kabisa, kwa sababu tushazoea kutumia sola. Maji tushazoea kunywa maji ya nini? Ya visima. Ya wasituletee kabisa. Sawa. Kama zahanati tushazoea si kwenda kutibiwa sehemu zingine, wasilete. Hii ikiwezekana hata wafunge tu tusipate zile huduma. Tuwakomoe na sisi, sio wanatukomoa serikali. Na sisi tuwakomoe wasituletee.
Tunacholalamikia karne yenyewe imekuwa ya tofauti kidogo jamani. Kama usafi upo pale, hatuwezi kulalamika. Na haya tunayaona kwa majirani wametekelezewa. Sasa sisi ni wakina nani? Tunakuja kujiuliza kwamba kwa nini sisi tunasahaulika, lakini kwenye kampeni hao hao wanawasha mashangingi haraka, wameshafika mapema asubuhi, wanatuhamasisha majumbani mle hatulali. Kwenye haya ya utekelezaji hawapo. Hatunashindwa kuelewa mpaka sasa hivi kwamba wanatufanya hivi ili wapate cha kusemea, wao wanakuja kuombea kula hapa au ni nini? Na kama wanatuona sisi kwao ni kero, watusahau basi tujiendeshe tu kama walivyo Wahadzabe huko mapolini, tujulikane kwamba hatuna, kwa sababu sisi tushazoea kupata huduma sehemu zingine, tutaenda kuzifuata hivyo hivyo.
Saizi wamama hata ndoa nyumbani zinashindikana kwa ajili ya maji. Mtu anaondoka saa 2, mwingine anaamka saa 8 usiku, anajua hapa nikienda saa 8 nitakuta watu wameshapungua. Ukienda saa 8 usiku kisimani, unarudi saa 12 asubuhi, umechoka, hata muda wa kwenda kubelega unakuwa huna. Ushahidi kamili, kisima hicho hapo kipo karibu, na mwende mkaone wamama wapo juani wanateseka kwa ajili ya maji. Kisima tumechimbiwa pale cha maji, lakini kimeachwa hivyo hivyo. Tunaiomba serikali tusaidie kupitia.
Shule ni mahali ambacho ndipo hata nyie waandishi wa habari ndiko mlikotoka, lakini ukienda walimu, nyumba za walimu ni moja tu. Walimu wakisha kuja wakiona mazingira kama haya, hakuna huduma hizo nilizozitaja 5 au 4, wanaamua kufanya nini? Kuchomoka. Wanaiacha shule haina. Tuna walimu watatu, wanne, watano, hakuna walimu. Wanaogopa miundombinu. Hakuna maji, hakuna barabara, hakuna zahanati, hakuna chochote kile. Kwa hiyo wanakimbia, tunakunywa maji kama tope.
Tunapata shida sana wajawazito, unakuta muda wa kujifungua uende mpaka Nunge huko, sijui Bwawani, tunapata shida sana. Maji ZEPISA, tunalala kwenye visima jamani. Hivi kwa nini wasituhudumie maji? Ukiangalia kweli eti si katika manispaa gani ambaye tupo kwenye manispaa, tunapata shida maji. Barabara hamna usafiri. Usafiri unakuja kipindi cha kiangazi, lakini masika hakuna usafiri, tunapata shida jamani. Hivi kwa nini wasitufikirie ZEPISA na masuala ya umeme jamani? Tunaomba.
Kwa upande wa wenyeviti wa vijiji hivyo, licha ya kukiri kuwepo kwa changamoto hizo, pia wamesema wamekuwa wakifuatilia kwa muda mrefu utatuzi wa tatizo hilo katika ngazi mbalimbali za serikali ya mkoa lakini wamekuwa wakipewa majibu yasiyoridhisha.
Kero za wananchi ambazo zimesemwa asilimia zote zipo, yaani zile zilizosemwa zipo. Labda kuongezea tu kwa kile ambacho nakifahamu kama mwenyekiti wao, zahanati ambayo mwananchi ameisemea hapo na upande wa usiku ambao amesema kwamba mwisho saa 9, maelezo ni kwamba pale hakuna mwanga. Huwezi ukampeleka mgonjwa ukaenda ukamulika labda na tochi au na simu, ni kitu ambacho sio, kwa sababu zahanati ndo inaanza huduma taratibu, ndo maana zimeanza kutolewa pale kwa ajili ya manesi watatu na daktari mmoja. Barabara ni tatizo, siwezi kupindisha labda sehemu yoyote. Mvua ikishanyesha wananchi wapata shida, hakuna sehemu yoyote. Kwa hiyo tunapata shida kweli, barabara zinakuwa zina shida. Unapokuja swala la umeme, umeme wamepima, lakini utekelezaji, tulipokuwa tunaongea na meneja wa TANESCO alisema mpaka ikifika Disemba mwaka huu umeme utakuwa umefanyaje, umewaka. Majibu ya serikali. Kwa hiyo kwa sababu umekuja kufuatilia, na ndio maana walio wengi wamesema kwamba tunapoita mikutano hawaji, ni kwa sababu utekelezaji unakuwa hakuna.
Kwa hiyo kuna kisima ambacho niliwatafuta Innovation Africa kwa kusaidia serikali mtaa wa ZEPISA B wakaja kuchimba, lakini mota haina uwezo wa kusambaza maji mitaa yote. Kwa hiyo yanaishia ni kisehemu hicho ambacho kwa sasa mitaa hii miwili wananchi wote wanategemea pale. Lakini kuna kisima cha district kilichimbwa maji ya chumvi, mashine haifanyi kazi mpaka sasa. Serikali wakaja kuchimba kisima ambacho cha RUWASA mpaka sasa miundombinu hakuna. Tumekuwa tunafuatilia mara kwa mara, wanasema bado fungu, bado tunatangaza wakandarasi, lakini mpaka sasa ni kimya, kwa sababu sisi ni wahanga. Pasipo kuona majibu ya vitendo, hata sisi inakatisha tamaa. Inafika hatua tunasema kama haya hayatotekelezeka, haina haja hata ya kugombea nafasi hizi, bora tukapumzika na maisha yetu.
Hadi kufikia sasa hakuna majibu yeyote juu ya hilo. Lakini akihojiwa na runinga ya Global TV, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Mavunde alisema serikali kupitia mradi wa Uviko 19 ilishachimba kisima chenye uwezo wa kuzalisha maji lita 22,000 kwa saa, mradi uliokabidhiwa Mamlaka ya Maji Dodoma. Hata hivyo, alikiri changamoto iliyobaki ni namna ya kusambaza maji hadi kwa wananchi. Jinsi malalamiko yao yanavyochelewa kutafutiwa ufumbuzi, ndivyo itakavyokuwa ngumu kutengeneza hoja kwa baadhi ya viongozi kwa siku zijazo. Agnes Peter, TMC News, Dodoma.